Ujue hii ni G-Wagon.
Kuna kauli ambayo
Yes, G-Wagon.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
nyota wa muziki wa Bongo Flava ameiongea akiwa na Ommy Dimpoz wakati wakiwa kwenye gari, ilikuwa ni gari ya Ommy Dimpoz wakielekea kwenye birthday ya Juma Jux.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
As you know, right now ni kama marafiki hivi na Marioo naona ameongezeka kwenye hiyo urafiki, hiyo cycle yao. Kuna kauli ambayo ameiongea na naona watu wengi ni kama baadhi ya watu, by the way, sio watu wengi, baadhi ya watu ni kama imewakera hivi. Hebu tazama kwanza kile ambacho amekiongea, halafu takuja tuendelee kuongea.
Ujue hii ni G-Wagon.
Yes, G-Wagon.
Sasa G-Wagon lazima uwe na oya.
Nakuelewa ndugu yangu.
Mnapokuwa kwenye G-Wagon lazima muongee, msiongee.
Bwana katuua hii G-Wagon.
Pamoja kama Juma Jux basi, lakini Mama Samia mitano tena.
Na mitano.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nchi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Nyekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote tunafanya kazi ujue. Hakuna mtu anapewa hela za bure hapa. Mimi si hela za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Dimbo zima za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asefa nasi ya kufanya kazi asili.
Asile.
Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna ma Rolls Royce, sisi wote tuna ma Maybach.
Ukimsikiliza vizuri Diamond na Ommy Dimpoz wanakuambia kwamba fanyeni kazi, msifanye kazi mtaendelea kuilaumu kila awamu. Sasa watu wengi wameonekana kama kutopendezwa na hiyo kauli. Niliposti siku ya jana pia kwenye Instagram yangu, nikawa napitia comments za watu, naona namna gani hawajafurahishwa na hiyo kauli. Lakini kitendo cha kumwambia mtu afanye kazi nahisi ni kitendo cha kawaida, right? Maana bila kazi huwezi ukala. So hapo aliongea ukweli. Lakini kitu ambacho amekosea, huwezi tu kumwambia mtu fanya kazi, fanya kazi. Kuna mtu anafanya kazi anaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata jero tu kupata ni mtiti, kwa sababu kazi yenyewe ya kufanya hana. Mpe kazi, kama atashindwa kufanya kazi basi ndo mjaji kutokana na kushindwa kufanya kazi. That's it. Kwa hiyo hajakosea kumwambia mtu afanye kazi. Kama una kazi kweli basi inabidi ufanye kazi haswa, lakini kuna wengine inabidi umuombee apate kazi hiyo ya kufanya. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.